Wanamgeukia, alikwenda, alikwenda, anajikuta akiangukia katika mtego. Alikwenda masikini, alikwenda, alikwenda, alikwenda.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Mana hata nilimpenda wetu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Unaweza kuniita Kali. Mimi hapa majina yangu ni Kalikwenda Siabozo Mbalamwezi. Nyumbani kwetu ni kule Kalumbanzite, Sumbawanga. Niko jijini Mbeya baada ya mikasa, misukosuko na mikosi ambayo inaiandama safari ya maisha yangu. Mimi ni mgonjwa wa mguu baada ya ajali ya pikipiki. Mama yangu pia ni mgonjwa, mgonjwa wa siku nyingi, lakini hatimaye inabainika kwamba ana maambukizi ya virusi vya ukimwi VVU. Achilia mbali magonjwa yake mengine madogo madogo. Nimejaribu kumsihi na kumwomba daktari kwamba ili kuulinda uhai wa mama yangu asifanye maamuzi yoyote kutokana na taarifa hizi. Basi taarifa hizi zibaki kuwa siri mpaka pale afya yake itakapotengemaa. Hilo liko kwenye mchakato wa kupatiwa majibu. Mimi na mama tumerejea nyumbani. Napata wakati mgumu sana kumweleza mama kile kinachomsumbua yeye, wakati huu ambako anasubiriwa kunywa dawa za aina mbili. Ya kwanza ya muda mrefu ni TB, lakini ya pili ya maisha ni dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi ARVs. Hii ni sehemu ya 25. Simulizi ni Kasheshe. Mtunzi ni mimi Christian Edward. Karibu tuendelee kwa sehemu inayofuata.
Unaona hii hali yako ya kifua hii, daktari amesema kwamba tumeiacha muda mrefu sana, kwa hiyo ni kama vile unahitaji dozi kubwa ili kuweza kuyafanya tena mapafu yako na kifua chako kulainika na kuanza kufanya kazi kama kawaida. Kwa hiyo ameniambia kesho au kesho kutwa utaanza dozi ya kutibu kifua chenyewe.
Mwanangu, nina TB.
Hapana mama, mi sijasema kama una TB, nasema hivi, yani unaona umeacha kifua chako muda mrefu na kitibu kidogo kidogo. Ndio. Sasa madaktari wanasema mapafu yako kama yameathirika hivi, kwa hiyo unahitaji kutumia dawa yenye dozi nzito, lakini wewe hauna TB.
Sawa basi, haina shida mwanangu, utafanya nini?
Sasa alafu wanasema hivi daktari, hizi dawa ukianza kutumia kwa sababu zina nguvu sana na wewe unaonekana chakula chako sio kingi sana kwa mwili, itakuongezea homa kidogo, kwa hiyo usije ukashtuka, kwa sababu ndio kawaida ya dawa inayofanya kazi.
Sawa mwanangu, nashukuru sana. Nakusumbua mwanangu.
Mama unisumbui. Alafu mama, Baada kama ya wiki moja hivi kuna dawa nyingine tena utapata. Sasa hiyo ndio itakuwa inaenda kukuimarisha wewe kwenye mifupa, kwenye vidonda vya tumbo pamoja na mwili wako uweze kurudi tena. Na zile utakunywa tena kwa muda mrefu kidogo. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa mwanangu, haina shida. Nitafanya nini mwanangu? Takunywa tu.
Ngoja basi nikutengenezee tu uji unywe mama, jitahidi kunywa.
Mwanangu, natamani kula lakini hapa kuna kitu kinakaba mwanangu. Nitakunywa baba. Amba tu maji kidogo.
Sawa mama.
Ni kasheshe.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Nilikuwa nafanya hivi ili kuanza kumwandaa mama kisaikolojia, maana kama nitafanikiwa kweli kupata hizo dawa bila mama mwenyewe kujua, mimi lengo langu hapa ilikuwa ni kwamba basi mama apate kutumia hizi dawa kwa muda fulani, afya yake ikiimarika ikatengemaa kidogo, mimi nitaruhusu daktari amwambie na yeye ajue kwamba nini kinamsumbua ili asije kapata tatizo. Sasa nilipokuwa na hakika ya kila kitu kwamba kiko sawa, nikanyanyuka ili nitafute msaada wa jiko nimpikie uji mama. Nyumba hii ya kupanga ilikuwa na wapangaji wengine watano, na wote walikuwa ni wanawake, na kwa bahati mbaya walikuwa hawajaolewa, au niseme kwamba hawakuwa wanaishi na waume zao, maana wengine watatu walikuwa na watoto na wawili kati yao walikuwa hawana familia. Ni mara chache tu niliona mwanaume huyu au yule akiingia au kutoka katika moja ya milango ya vyumba hivi. Na jinsi nyumba hii ilivyokuwa imejengwa, ilikuwa na umbo la irabu U, au tuseme ilikuwa na umbo la kikombe. Vyumba viwili kila upande, kushoto viwili, kulia viwili, na chumba kimoja katikati kilichoambatana na upande mmoja wa choo na bafu. Chumba changu kilikuwa cha kwanza, mwanzo kabisa, ukiingia tu mkono wa kulia. Kwenye kona moja ya nyumba hii kulikuwa na jiko ambalo mara nyingi jirani yangu mmoja aitwaye Anganile ndiye nilimuona analitumia sana lile jiko. Na wakati mwingine nilimuona pia Mama Sekela akilitumia vile vile. Japo wengi nilizoea kuwaona wakipika kwenye milango yao. Basi mimi nikaenda mpaka jikoni, nikachungulia, na kama bahati nikakuta jiko moja la mkaa likiwa na moto uliotumika. Yaani kulikuwa na dalili kwamba mtu mmoja alitumia jiko hilo kupika ugali, alipomaliza akaachana nalo na mkaa wake uteketee. Basi mimi nikaona hiyo ni bahati kubwa. Hata sikusubiri sana. Nikageuka na kuingia chumbani kwangu. Nikachukua sufuria, nikaweka maji. Kisha nikashuka ngazi, nikaenda mpaka jikoni. Kwanza nikalitikisa lile jiko ili kupunguza jivu na kuweka moto upenoni. Kisha nikabandika sufuria yangu. Kumbuka haya yote nilikuwa nayafanya kwa kusunkia, yaani kwa mwendo wa kusikilizia, nikiwa na magongo yangu hapa. Kwa hivyo niliyafanya kwa mwendo wa taratibu sana. Ndani kwangu kulikuwa na unga na pakti kadhaa za lishe ambazo nilikuja nazo kutoka hospitali. Kilichokosekana hapa ili uji wa mama ukamilike ilikuwa ni sukari tu. Kwa hivyo nilipaswa kwenda kwanza kununua dukani. Lakini kabla sijatoka kwanza, mama aliomba kunyoosha mgongo wake. Na kwa kuwa kama nilivyokuambia ndani sikuwa na godoro, nikamwambia mama hakuna namna, Itabidi ukubali kulala mahala nilipoweka mgongo wangu usiku uliopita. Nikamwingiza ndani ambako nilikuwa nimemwaga nguo zangu chini, juu yake nimetandika shuka. Nikamwambia mama, laza mgongo wako hapa. Nikamwacha hapo mama. Alafu mimi huyo nikajikongoja tena taratibu mpaka mtaa wa pili dukani kwa Nsajigwa. Hapa nikanunua sukari ya shilingi hizi 200. Nilipomaliza nikaanza tena ile tate nikijivuta kurudi nyumbani. Nilipofika hapa, kwanza nikaingia ndani chumbani kwangu, nikaweka sukari pembeni. Nikachukua bakuli, nikatia maji na unga nikakoroga. Maana nilikuwa najua kwamba kwa muda nilioutumia kwenda dukani na kurudi, basi maji katika sufuria lile yatakuwa yalipata moto sana. Na kama ningejichanganya kwenda kutumbukiza unga, basi ningetengeneza madonge makubwa sana na wala usingekuwa uji tena. Nilipomaliza hatua hiyo, nikajiinua na kwenda tena nje na bakuli langu la unga mkononi. Alafu nilipofika jikoni, maajabu ya Mungu, lile sufuria langu maskini ya Mungu lilikuwa chini pembeni, na ule moto katika jiko ulikuwa umezimwa kabisa. Yaani hakukuwa hata na mvuke uliokuwa unatoka kwenye moto. Sufuria na maji yake vyote viwili vilikuwa vya baridi sana, kama vile sikuwahi kuviweka juu ya moto kabisa. Na bahati mbaya, wakati nadhani wa hatua zile za uzimaji wa moto ule, maji haya kwenye sufuria yalikuwa yamechafuka kabisa kwa majivu na mkaa. Kulikuwa na dalili kwamba sufuria yangu ilishushwa kitambo sana.
Yani
Moyo wangu ulifinya kwa uchungu mkubwa sana. Nikageuka kuangalia milango ya nyumba hii ili kujua ni nani aliyefanya jambo hili. Bahati mbaya, milango mitatu ilikuwa na dalili kwamba ina watu ndani.
mtu yani
Nikanungunika sana na nafsi yangu, lakini nikajisemea moyoni kwamba ni kweli mimi ndiye mwenye makosa, maana nimetumia jiko la mtu hapa bila kuomba. Kwa hivyo nikatuliza presha yangu kwanza, nikarudi ndani chumbani kwangu nikachukua 500, alafu nikatoka nje na kimfuko mpaka nyumba ya pili nikanunua mkaa wa kupanga. Maana kama tatizo ni mkaa, basi ngoja nije na mkaa wangu. Nimeshamaliza huko kununua mkaa, nikarudi zangu mpaka nyumbani. Safari hii wala sikutaka kwenda kwanza jikoni. Niko na mfuko wangu wa mkaa, nikaenda kugonga kwenye mlango wa Anganile kuitafuta idhini ya kutumia jiko lake. Baada ya kubisha hodi kwa karibu dakika 2 bila mafanikio hivi, nikakata tamaa, nikataka kugeuka japo nijaribu mlango mwingine hapa. Lakini kabla sijafanya hivyo, mara hii mlango ukafunguliwa, na alafu Anganile akatoa kichwa nje ya pazia na kunitazama.
samahani kwa kusumbua dadangu.
Aha, okay. Kwa hiyo ni wewe uliyekuwa umetenga sufuria yako kwenye jiko langu eh?
Ndio ni mimi. Ni mimi niko.
Ngoja. Kwa hiyo umekuja kunilipa mkaa wangu au?
Samahani, sikujua kama ni wako dadangu.
Haya, ndiyo umeshajua. Nitokee hapa basi.
Alipomaliza kusema maneno hayo, akarudisha kichwa ndani, akafunga mlango kwa nguvu pa. Nikakitonesha tena kidonda cha moyo wangu. Nikatamani kulia, lakini nikajikaza.
Alafu kabla sijageuka kuelekea kwenye mlango wa chumba cha Mama Sekela kwenda kujaribu bahati yangu ya kuomba jiko huko, mara mlango wa Anganile ulifunguliwa tena. Akakitoa kichwa chake tena vile vile, alafu akafungua mdomo wake tena.
Tena hiyo iwe mwanzo na mwisho kugusa jiko langu. Nitokee hapo, sura mbaya, muone.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Hata mafanikio ndo mzizi bara. Mana hata nilimpenda vitu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Huyu mwanamke alisema kwa jeuri huku akifunga tena mlango wake. Na safari hii mara mlango wa chumba cha jirani ukafunguliwa. Huyu walikuwa wanamuita Aisha Maujiko, ambaye wala sikudhani kama yupo kabisa. Na bila shaka kelele na sauti ya Anganile ndio iliyomfanya atoke hapa nje kuangalia nini kinaendelea. Na mimi bila kupoteza muda nikasema ngoja nifikishe ombi langu hapa kwake.
Yes. Samahani dada, samahani, naomba kutumia jiko lako.
Hata salamu hakuna. Ehe, haya. Kwani Anganile amekwambiaje?
Japo aliniuliza swali hili kimbea, lakini nilimjibu vizuri tu kwa kukiri kwamba nilifanya kosa kutumia jiko lake bila kuomba. Alafu akaniuliza na maswali mengine akitaka kujua nilitaka kupika kitu gani. Nilipomjibu kwamba nilikuwa nataka kupika uji, akahoji tena.
Uji? Mchana huu? Kwani we bado unaumwa?
Nikajikaza tena nikijaribu kulinda sehemu ya msaada huu kwamba nisiuharibu kwa kumjibu vibaya. Kwa hivyo nikamjibu vizuri tu kuhusu kuumwa kwa mama, kwamba ni mama anayeumwa yupo ndani na anahitaji kunywa uji. Alafu yeye akautumia huo mwanya tena kunionya kwa kujificha kwenye ushauri kwamba nisirudie tena kutumia vitu vya watu.
Huyo mwenzako kajipiga piga, kanunua mkaa wake, akawasha jiko lake ajipikie. Alafu eti wewe unakuja kutumia tu. Lo, hata ingekuwa mimi nisingekubali, maana hujui mtu alikunja mgongo au kiuno kwa kiasi gani kupata hiyo hela.
Alafu wakati anaendelea kutoa elimu hiyo yenye masimango kwangu, mara hii Anganile alifungua mlango wake tena. Bila shaka alikuwa anayasikia mazungumzo yangu na mwanamke huyu, na alikuwa amefurahishwa sana na maelezo ya Asha Maujiko. Akatoka ili kumpongeza. Alafu bila kupoteza muda akayapokea mazungumzo ya Asha Maujiko. Akaanza kusimulia tena kwa nyodo kubwa sana jinsi alivyokuta sufuria yangu juu ya jiko. Tena akaeleza namna alivyolitoa na kuzima moto badala ya kuutunza kwenye majivu ili kunikomoa.
Nikasema huyu mjinga anijui, ninamuona pale tena weka. Nikasema huyu mjinga anijui, sina moto waga naeka pale kwenye majivu. Nikasema leo siweki. Nikazima na maji kabisa, potelea pote. Mimi nilikuwa namsikia hapa tena anajisemesha, ngoja nikupikie uji mama. Hehe, kumbe anategemea moto wa watu.
Nuru angaza macho yangu yamulike, Ndaye kesho yangu nayo ifike, nifanye vipi fungu langu nilipate? Marafiki wamenipokonya mkate.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Yaani nilimtazama Anganile usoni, nikalia kwa uchungu, machozi yakiwakilisha sauti yangu ambayo wala haikutoka hapa. Niliumia mara mia zaidi ya nilivyoumia mwanzo. Yaani kumbe stori zangu mimi na mama, yeye alikuwa anazifuatilia kwa ukaribu sana. Alafu wakati mimi naendelea kuumia hapa, huyu Asha Maujiko akawa anamuuliza maswali sasa Anganile, akimchokoza kutaka stori zaidi. Anamuuliza Anganile, kwani huyo mama yake anaumwa nini?
Sijui huyo mama yake anaumwa nini, maana nasikia tu anamwambia eti kuna dawa nitaku.
Wewe! Yaani huyu Anganile sasa alikuwa amenifika hapa. Hapa nakwambia kwenye koo. Nikapiga kelele nikiita jina lake. Akakatisha mazungumzo yake haraka kwa uoga. Maana zile fimbo zangu zote mbili, yale magongo niliyabamiza pale chini kwa hasira mpa. Alafu nikanyanyua mkono wangu mmoja na kumnyooshea kidole Anganile.
Wewe, wewe, wewe.
Yeye wala hakusubiri tena. Akaona moto umewaka. Akaharakisha kuingia ndani na kufunga mlango kwa ndani. Kocho kocho kocho. Wakati mimi nilipokuwa bado nimesimama, machozi yananichuruzika usoni na mkono ukiwa usawa ule ule nilipokuwa nimesonta alipokuwa amesimama Anganile. Asha Maujiko naye bila kuulizwa akaingia ndani, akafanya kama alivyofanya mwenzie, akajifungia kwa ndani. Alafu yeye akacheka kwa sauti ya juu sana, kile kicheko cha kinafiki ambacho mara nyingi wanawake wa Mbeya hucheka. Kama kuna wakati niliwahi kuumia kwenye maisha yangu, basi huu niliumia sana. Kwamba huyu mshenzi kumbe alikuwa anatusikiliza mimi wakati naongea na mama. Yaani akawa ananiangalia mpaka naenda kuweka jiko pale, sufuria pale. Alipoona nimempa mgongo tu akaenda kushusha, akazima moto. Sawa, hayo sawa. Lakini sasa kuja kuanza kutangaza kwamba mamangu sijui anaumwa nini.
Ni misukosuko, usaliti, kasheshe.
Kasheshe, Usikose kusikiliza sehemu ijayo, siku nyingine, muda na wakati kama huu.
Ramso on the track.
Tony Records.
Kama maisha njia mbili, mimi niko njia ipi kwani? Ama nipo mtegoni? Nuru angaza macho yangu yamulike, niandae kesho yangu nayo ifike. Nifanye vipi fungu langu nilipate? Marafiki wamenipokonya mkate.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe. Alikwenda ni kijana ambaye amepizia misukosuko, kasheshe, mahangaiko, usaliti, vyote vyake. Ndugu marafiki wanamgeukia, alikwenda, alikwenda, anajikuta akiangukia katika mtego.
Kalikwenda masikini, kalikwenda, kalikwenda, kalikwenda.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha, na tamaa mafanikio ndo mzizi bara. Mana hata nilimpenda vitu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Ramso on the track.
Tony Records.
Ramso on the track. On the track. On the track. On the